Shukran za dhati kwa kujumuika nasi jioni ya leo. Naitwa Marie Yambo. Moja kwa moja tuangazie hali itakavyokuwa katika saa 24 zijazo, tukianzia na usiku wa leo ambapo kutakuwa na mvua katika baadhi ya maeneo ya hapa Nairobi, sehemu za kati na vile vile katika maeneo ya magharibi mwa nchi, lakini sehemu za magharibi mwa nchi tarajia kuwepo kwa ngurumo za radi. Tuamkapo kesho asubuhi, vipindi vya jua vitashamiri kote nchini, tukianzia na sehemu za ukanda pwani hadi katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi, vile vile katika sehemu za Samburu na Turkana. Hapa Nairobi tutaanza siku kwa hali ya baridi kutokana na hali ya mawingu itakayotanda nyakati za asubuhi kwa muda mfupi na kupisha vipindi vya jua. Vile vile katika sehemu za kati, Nyeri, Meru na viungani mwake hadi katika sehemu za Machakos, Makindu, Kitui, vile vile kutakuwa na hali ya mawingu nyakati za asubuhi. Narok na maeneo ya Kisii tutarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache tu nyakati za asubuhi. Tuangazie hali itakavyokuwa nyakati za mchana ambapo vipindi vya jua vitaendelea katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, lakini kaunti ya Garissa tutarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache. Ukanda wa pwani, sehemu za Malindi, Mombasa, Lamu kutakuwa na mvua vile vile. Tukipanda hadi sehemu za Voi, Machakos, Makindu, Kitui. Hapa Nairobi, sehemu za kati, Nyeri, Meru na viungani mwake vile vile kutakuwa na mvua katika maeneo machache. Tukiangazia sehemu za Ziwa Victoria, sehemu za Kisumu mpaka sehemu za Kisii kutakuwa na mvua vile vile hadi katika sehemu za Kitale, Eldoret na Kericho. Viwango vya joto vitafikia nyuzi 36 katika maeneo ya Lodwar, 35 katika sehemu za Mandera, 34 sehemu za Garissa, Lamu na Mombasa vitafikia nyuzi 31. Na basi kwa hayo machache natamatisha utabiri wa hali ya hewa jioni leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine ulimwenguni. Kwaheri.